Ni kuongezea hapa hapa, aya amenunua ploti, mwandani wako kwambia ana nyumba haina zaka mpaka itakachotoka. Kama ile ploti mathalan, una ploti yeye ana nini? Mwenyezi Mungu akubarikie uwe na nyingine naso kwa nayo, muhimu upate ploti ya kuzikiwa. Una ploti lakini kiploti kile umewakodishia hii mipira ya siku hizi, hizi ground zidogo, ni ploti si ploti, lakini yatoa haitoi. Kila watu wakija kuteza usikia senti zile, sio karibu ya shilingi ngapi kwa siku pale utia? Ah, hayamaliza. Au kunijibu hilo? Mimi na zile ziwanda zidogo za kutezea. Zile za kutezea zile. Wewe usiteze mpira wewe. Zile bei gani zile Ahmed? 3,000 kwa wanawa. Tunene kwa siku 10,000. Sawa? Kwa mwaka utapata ngapi? Tunene 300,000. Utatoa zaka, hutoi ni ile ploti. Ile income iliyotoka kwenye ile, maana ile ni ploti tu. Siku ukiambia bwana basini nataka kiwanda changu, una haki au sio? Itategemea ile agreement mlofanya nini? Mnaandikishana. Kwa hiyo wewe huna nyumba, huna chochote, ni ploti tu. Lakini hatukwambii toa zaka za ploti, tunakwambia toa zaka zilizozaliwa na ploti. Lakini ile ploti haina zaka. Ikiwa lile jumba tu limesimama yao, halina income yoyote, halina zaka. Haya, kabla nyinyi hamuingia na mimi niwaelezee hapa. Sasa kuna hizi zaka za dhahabu wanawake za kuvaa, zipuli, kihuramu, umefahamu? Kuna kile cha kuvaa miguuni, angulaiye. Hii ni kishakhasi. Hii cha mguuni ndo kihuramu. Hii cha puani huitwa kishakhasi. Na hii cha mguuni huitwa kihuramu. Tena hapa wanawake mfanya makosa sana, utaona wanawake wamevaa kishakhasi ametoka nacho, na hii ni pambo. Hafai akikivaa kile atoke nacho. Kile kishakhasi, sijui kizungu waitaje. Kile kipuli kivaliwacho puani, imekuwa mashikioni ni kipuli na puani pia ni kipuli. Hii hakianguliwi kipuli Kiswahili, wankula kishakhasi. Sasa sijui lugha yenu nyinyi inaitwa vipi. Alhasil, mwanamke akitia kile akiwa ametoza hafai kutoka nacho. Tuko haramu, ile ni pambo, hafai kutoka nalo. Sasa kile cha huku mashikioni na siku hizi wanawake wamekuwa, zamani kwa wenye kundi nyingi ni Wamasai, siku hizi wameshinda Wamasai. Mashikio yote yana nini? Tundu tundu. Sawa? Sawa. Cheni. Cheni, lakti, saa ingine kuna na wengine uva nani? Cheni ya shanga mvao maskini. Mwenye senti afungi shanga, funga cheni ya dhahabu baba. Akakufungia cheni ya dhahabu na miguuni kihuramu akavaa. Sasa je, zina zaka hizi? Madhhabu ya Imam Shafi, laysa fil huli almubahi zakatun. Huli yani vyombo vya dhahabu vya kujipambia mwanamke, kwa namna anavyojipambia, kwa namna alivyo yeye yule mwanamke, hazina zaka. Mathalan, mimi ukhti yangu kwa kwetu wanawake wa kijamii yangu watakiwa wavae dhahabu kama gramu ngapi? Wengine wamesema hakuna limit, itategemea na mumewe. Wengine wanasema la, kwa mfano wa wao, na iwe yaitwa ni pambo na iwe ni mubah. Manake lao kuna dhahabu, kuna zipuli za uvaliwa na wanaume zina, hata kama hujipambia mwanamume utamwambia lazima atolee zaka, kwa sababu ni haramu. Haramu mwanamume kuvaa dhahabu, au sio? Mwanamume ni haramu kuvaa dhahabu. Kwa hiyo ikiwa zile dhahabu atatumia ni yeye mwanamume, haifai, itatolewa zaka. Lakini ikiwa atatumia ni mwanamke, hazina zaka. Miaka 100 zimpite gramu 800, le awe na mkufu gramu 1000, awe na mkufu gramu 1000, ana cheni ya kiunoni gramu 3000, sawa, ana mabangili na mikuku yale gramu, madamu wajipambia hazina zaka. Za zaka ni dhahabu aloweka kwa ajili ya akiba, akitokea jambo lolote, dama ni iliyoko mkononi itamfaa. Akiwa ameweka hizi za matumizi, Khalas, zina zaka.